Prince Lucky ni artist, ni born Kisii but currently ako Nai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, alafu wakitaka kunijua zaidi waweze tu kutembea katika mitandao ya kijamii, wanisearch kama Official Prince Lucky IG, YouTube ni Prince Lucky.
Mhm. Mhm.
Hapo na wataweza kunijua nafanya muziki wa aina gani.
Mhm.
Yeah, yani itawaeleza tu nini yenyewe.
Aha.
Yeah, waweze kunitambua. Yeah.
Alright, Prince Lucky ameanza mziki wapi ama at what point ulidecide unataka kufanya mziki?
Ngoma yangu ya kwanza kabisa nilitoa ilikuwa 2018, ndo like niliingia kwenye game, but before ilikuwa tu ile kucheza cheza hivi, lakini officially nilianza 2018 ndo nilitoa ngoma yangu ya kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
So imekuwa tu ni journey all the way.
Mhm.
Yeah, mangoma nimetoa mingi ziko.
Na nini ilikufanya ufanye ngoma za mapenzi?
Like mi napenda tu mapenzi. Napenda tu love because and, na pia kuna ile influence nilipata, nilikuwa napenda kusikiza hizo mangoma za mapenzi kutoka kitambo, unajua.
Mhm.
Yeah, kuna ile unapata hiyo influence, yani kuna kitu ulikuwa unapenda ukiwa mdogo, sasa una grow nayo. So nilipata hiyo affection sana, so halafu pia nilikuwa napenda kuimba sana hizo ngoma za kibongo bongo nini, so nikapata ni kama nimeingia huku sana.
Mhm. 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 Tushike mic vizuri. Umeongelea mapenzi, unapenda mapenzi.
Yeah.
Uko na mtu?
Haizi kosa.
Haizi kosa mtu wako.
Yeah, haizi kosa.
Eh. So huyu mtu ambaye hawezi kosa, does she inspire you to do the kind of music that you do?
Yeah, of course. Because love unajua ni kitu important sana, ni kitu tumeumba nayo.
Mhm.
Si yeah, na ni kitu inakujanga tu like si wewe unapenda, ni kitu tu huwa inajiletanga tu yenyewe. So normally the things unapata watu tunaimba ni kutoka tu experience ama kitu imewahi kuhappenia ama maybe umeona kwa mtu fulani.
Mhm. Mhm.
So, you see? So ni kitu huwa like common huwa ina happen, so that's why unapata hiyo inspiration ya kuandika music. Yeah.
Mhm. Kuna levels tofauti wakati msanii anaenda kutoa ngoma. Of course kuna the writing process, kuna the recording process, kuna ile process ya kurelease the video and the audio.
Yeah.
For you unaweza sema ni gani ukupa tabu sana?
Hehe. Tab kidogo. Like in terms of
In terms of having the song produced, kuandika, kumarket ile ngoma.
Nyike.
Mhm.
That inakuanga yani ni kitu ngumu kwangu hadi kitu itokee venye ulikuwa unataka.
Mhm.
Sometimes unasumbuana na director nini watu huko.
Mhm. Aha.
Yeah, hiyo ndo inakuanga part ingine ngumu. Pia na part ya kumarket sasa.
Aha. Mhm.
Yeah, those are the parts at least unapata kuna changamoto kidogo, lakini zingine hizo ni kupitia tu.
Mhm. Alright.
Yeah.
Tushike mic vizuri.
Hivi.
Of course kuna wasanii, nimesikia muziki yako ni bongo bongo kidogo, uko na hiyo vibe ya Tanzanian music.
Yeah. Yep.
Wasanii wagani kutokea Tanzania unawakubali kwa sana na mbona?
Wasanii wenye nawakubali. Wapo wasanii wengi.
Mhm.
Wapo wasanii kama kina Jux. Kuna msanii fulani pia anaitwanga, anakuja vizuri, Kayumba.
Aha. Aha.
Namkubali sana, ni msee mtunzi vizuri, ana kuandika nyimbo, anaandika poa mistari yake.
Aha. Aha.
So ni msanii anafanya poa, na wakubali.
Aha. Na hapa Kenya unakubali kina nani?
Kenya. Ha, wapo wasanii wanafanya vizuri.
Aha.
Mi msanii mwenye huwa nakubali ni Otile Brown. Ni msanii ametulia.
Mhm.
Anafanya tu ngoma zake tu mzuri, ana mdomo mingi lakini ngoma zinatembea tu, yani ana mambo mingi ya.
Kweli.
Huyo ndo mtu huwa naangalia sana.
Aha. Alright.
Yeah.
Na kutoka kwa Prince Lucky tunategemea collab pengine?
Yeah.
Mhm.
By the way, ilikuwa inafaa collab itoke this month, but kuna venye programs fulani hazijaingiana vizuri.
Mhm. Mhm.
But tunajaribu kufix tuone kama itatoka end of this month ama ikianza hiyo next ikianza.
Mhm. Ni collab kati ya wewe na nani pengine? Ama ni surprise?
Ni msanii wa Kenya huku, lakini acha tu tungoje mbele tuone inakuaje.
Aha. Alright, wacha tuongelee ngoma ya Show Me.
Show me.
Naamini hiyo ndio ngoma ambayo ilifanya utoke sana.
Nibanga.
Imetrend, imesumbua sana pale TikTok.
Ilisumbua sumbua mitaa TikTok pale kote, mtu yote mwenye ako TikTok kama ajui ngoma ai.
Yeah.
Hiyo sasa asema kama kuna kitu yengine ya personal.
Aha.
So ni ngoma ambayo ilifanywa na Vinox Record.
Mhm.
Ni kama ni studio ambayo sahii nafanya nayo kazi, ni label na ni studio kubwa sahii.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, so ilifanyiwa na producer Wetu hapo anaitwa Azim, mwingine ilifanya producer wawili na Kaskil. Then video ikashutiwa na msee wetu hapo anaitwa Philip Dolin. Ni director mkali. Yeah. So ni ngoma ambayo yani nasema so ni product ya Vinox Record.
Nice.
Yeah.
So umesema at least tunajua Mastingo, Kimesi, Ronaldo, tunamjua Messi na Ronaldo.
Kimesi, yeah.
Kino Fire,
Macho sexy kama Mobeto.
We ni mali safi kama Lilimo ni nani?
Kama Lilimo.
Watu wengi sana wanauliza huyu Lilimo ni nani?
Ni mrembo fulani hapo online. Watu wakienda kusearch Lilimo watamuona.
Aha. Lilimo Juliet ama sio huyo?
Eh? I think ni unamjua?
Aha.
Yeah, ni mrembo fulani hapo pia.
Aha. Na ulimtaja AZZIAD pia.
Yeah.
Niliona AZZIAD amefanya the video.
Yeah, alifanya video ilikuwa amazing sababu hata okay, hata maybe venye naongea hivi hata maybe hatujuani vizuri, hatujai ongea one on one, but I think alipata hiyo vibe akaipenda.
What's your take on that?
Alifanya ilikuwa imefika almost inaelekea 1000 clips ndo ali jump in.
Nice. Amazing. So for the very first time hapa ndani ya Bomba la Sanaa, we want to launch that amazing new song.
Yeah.
Ukiwa pale nyumbani, songeza viti kwa sababu this is definitely a vibe.
So, yeah.